Sana TV.
Babu Sheikh Hamid Masudi Jongo. Jamani, mzee Jongo, nitoe siri, babu yangu mzaa mama katika pitapita zake za kuoa alimuoa dada yake, na leo atasema. Kwa hiyo hii nasema babu babu ina maana hiyo. Karibu babu, uko nyumbani. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaka lisemwe neno na wale walengwa liwafike hasa, alimchagua mtu kwa munasaba huo kwa wakati wa Mtume, na jambo lenyewe lilibidi amchague Hassan ibn Thabit, lakini lengo lilikuwa si zuri sana, kwa sababu Mtume alimwambia Hassani, uhjuhum wa ruhul qudusi ma'ak. Kwa hiyo Mtume alimwambia Hassani kwamba uhjuhum wa ruhul qudusi ma'ak, piga na Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Ndio alivyosema Mtume. Sasa mimi nimepewa kazi ya kumsimamisha Mheshimiwa Mufti kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Yeye simwambii uhjuhum kwa sababu uhjuhum anaijua maana yake. Sasa simwambii hivyo, namwambia tu Mheshimiwa, simama uwa nasihi wafuasi wako na Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe.
Unafaa hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahabatihi albararatil kiram. Amma ba'd. Mheshimiwa Mashekhe, Baraza la Ulama, Mheshimiwa viongozi wote mliofika hapa, ndugu yangu, kaka yangu, naibu spika, mawaziri, vijana wangu mlioko hapa wote kwa ujumla, katibu wa rais, mashekhe wote kwa ujumla, na wote tunaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masharifu, wageni wetu kutoka Zanzibar, Mombasa na miji mingine yote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni mshukuru kijana wangu Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi kwa kuja kunikumbusha hadhara ambayo nina wajibu nayo kufika, na Mwenyezi Mungu amenitaka nihudhurie hadhara hii kwa sababu saa hizi ilikuwa niwe Masri, na leo nilikuwa na kalima leo, ilikuwa zamu yangu leo ya kufungua, lakini nikapatwa na mambo ya maradhi kidogo yakanitetemesha, nikashindwa kusafiri saa 8 ya usiku. Lakini labda watu wakubwa ambao wana macho, kaka yangu Sheikh Alhadi Omar, nilimwambia mwanangu juzi kwamba amenishika miguu Jana ilikuwa ameshika miguu, kanishika miguu mpaka nimeshindwa kusafiri, lakini ilikuwa maana yake niweze kuhudhuria katika hadhara hii ya kwake, ya kwangu, ya kwetu. Namshukuru na ninamwombea Mungu sana amjalie na amfungulie. Alama ya kwamba Sheikh Alhadi ni mtu mwenye makarimul akhlaq ni hii namna ya watu walivyohudhuria katika hafla hii. Mazingira yanaonyesha kwamba yeye ni mtu wa watu na ni mtu anashirikiana vizuri na watu, na ndio maana leo wamejaa watu katika hadhara hii. Sote tumejikuta tumehudhuria. Kwa hiyo hadhara hii ina siri kubwa, anaijua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na yeye haya hakuweza kuyapata ila kwa kupitia mzazi wake kaka yangu Sheikh Alhadi Omar, ambaye amemlea vyema na ndivyo inavyotakiwa kuwalea watoto. Lakini Mungu pia akampa taufiki ya kuweza kupata watoto wema. Idha taba al-aslu taba al-far'u, shina linapokuwa zuri matawi nayo yanakuwa mazuri. Shina ambaye ni mwenyewe Sheikh Alhadi, kwa kuwa alikuwa mtu wa kimungu, alikuwa mwalimu, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu wa dawa, mtu wa kisafiri huku na kule kwa ajili ya kueneza dawa kwa Waislamu. Nikikutana naye siku nyingine Morogoro, nikikutana naye Tanga, nikikutana naye sehemu nyingi tu. Ndio kazi ambayo amemwachia mwanawe na kwa sasa anaiendeleza. Sisi sote natakiwa tumwombee Mungu, Mwenyezi Mungu ampe taufiki ya kuendesha kazi hii, asimame ili Uislamu upate kusimama, na asimame kwa ajili ya kufuata nyayo za wazee wake waliotangulia. Jambo langu la pili ni wahimize tu kama wasia kwamba Waislamu tunalazimika kuwa watulivu, tuwe watulivu katika kila jambo, kwa sababu hii ni dini ya utulivu. Ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo ilivyotufundisha Qur'an. Sheikh wangu hapa, mjumbe wangu wa Baraza la Ulama na naibu chief kadhi namba 1, Sheikh Ali Mkorogore, alizungumza sana juu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa subira. Yote yale ni kuonesha namna ambavyo tunatakiwa Waislamu tusimame, tusicharuke charuke, tusizungumze zungumze bila kuangalia jambo kuliweka mahala pake. Kila mara ninasema kwamba lazima tuwe na hikma. Hata Mtume aliposema alhikmatu dhalatul mu'mini, alikuwa na maana kubwa namna ya kutumia hikma katika mambo yetu sisi kama Waislamu. Yaani sio unachokozwa afu unachokozeka. Fanya hesabu kwamba nachokozwa kwa sababu gani? Je, katika huku kuchokozwa nafaa ni jaribu na mimi kujitetea katika hili au kunyamaza? Idha kana alkalamu fillah fasukutu dhahab. Kwa hiyo sisi tunalazimika kwa wasia wangu huu ambao mara kwa mara katika hafla naueleza, tuendelee kuwa watulivu, kwa sababu ndio sifa yetu, ndio sifa alivyotufundisha Mwenyezi Mungu, ndio sifa alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku moja tukiwa watuvu, tukawa na subira, subira siku zote ina natija nzuri. Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wasalam alipokuja kueleza maneno ya kuudhi, ya kumtia stress, ya kumpasua moyo juu ya mwanawe aliye kipenzi kweli kweli, Nabii Yaqub sio Yusuf, Nabii Yaqub, katika kisa cha Yusuf alayhi salatu wasalam, akaelezwa kwamba akaliwa na mbwa mwitu. Jambo lilimfadhaisha sana, lakini akawa mtuvu na akawa na subira. Akasema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Ndio maneno ya Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wasalam.
Subira ile na utulivu ule ndio uliokuja ukamfanya akampata mwanawe, tena akiwa na daraja ya hali ya juu sana. Hii ni ishara ya kwamba tukiwa watulivu, tukawa na subira katika mambo, hatuna haraka, basi hapana shaka tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri sana. Nchi yetu inahitaji amani, inahitaji utulivu, inahitaji kuyajua mambo yanakwenda vipi, kwa sababu sifa ya mtu Muislamu ni tofauti na sifa ya mtu mwingine yoyote. Muislamu afanye jambo ila lazima afikiri. Idha aradta an taf'ala amran fa in kana khairan wa in kana sharran, ni bunge la kichwa kwanza lifanye kazi, bunge la kichwa, pate kufikiri vizuri, pate kuangalia vizuri, tuone jambo hili lina maslahi halina. Unaweza ukaona jambo hili lina maslahi, kumbe halina maslahi, unazidi kuharibu. Ndio maana nikawa nataka kusisitiza kwamba sisi kama Waislamu, kama mashekhe, tuwe watulivu, tusiwe na haraka katika jambo. Haraka siku zote zimewaharibu watu, wakawa wameangamia na matokeo yao yakawa ni mabaya. Kwa hiyo alwasiyatu minni ni kwamba sisi tuwe watulivu, tuwe na subira, tuendelee kufanya mambo yetu huku tukiwa tumeng'ang'ania hikma. Mal hikma? Hikma ni nini? Hikma ni ile iliyofasiriwa katika tafsiri ya Al-Futuhatul Ilahiyya, mashekhe kaangalieni, au kitabu au tafsiru al-Jabal katika maneno mengine amesema al-hikma hiya al-isabatu fil qawli wal amal. Hikma ni kupatia katika maneno na katika matendo, kupatia. Sasa sisi lazima tuwe na hikma ili tuweze kupatia katika maneno yetu na katika vitendo vyetu. Ukiitoa hikma, manake hatutapatia katika maneno yetu na hatutapatia katika matendo yetu. Tunahitaji utulivu katika nchi, tunahitaji kukaa bila kufarakana, kukaa bila kutengana, kukaa bila kusukumana, kukaa hali ya kuwa tuna mapenzi na tunao wajibu wa kuipenda nchi. Kupenda nchi ni wajibu katika sheria na katika kipimo cha kisheria. Kuipenda nchi ni wajibu wa kila mwananchi. Kwa sisi kama Waislamu, kwa kuwa tunalijua hilo na tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tuipendeni nchi kwa utaratibu huu ambao tumeuzungumza. La tatu, tuiombee nchi sana. Dua zetu ndio ambazo zitaifanya nchi iweze kupata utulivu, isipate mitikisiko kutokana na dua zetu katika swala zetu, katika hafalati zetu, kama dua tumesoma sasa hivi, katika kila mikusanyiko yetu na katika khalawati zetu na jalawati zetu, tujaribu kufanya dua. Tukifanya dua, Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakaa vizuri. Lakini tusisahau kuombea dua, kila mmoja kwa namna yake. Viongozi wetu tuombee dua, na haswa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wote na serikali yake yote. Mwenyezi Mungu aijalie baraka. Ikiwa na baraka, basi kila jambo litakwenda vizuri. Na tusisahau kuombea Uislamu vile vile. Uislamu atakiwa kuombewa, na mashekhe mnaoona wote waliokuja kutoka sehemu mbalimbali, tuwaombeeni Mungu jamani, Mwenyezi Mungu awajalie, na msimsahau mufti wenu kumwombea Mungu. La mwisho niwakumbushe kwamba kule Morocco kumetokea zilzal kubwa kubwa sana. Mpaka nakuja hapa nilikuwa nazungumza nao, ilikuwa ushafika watu 1111 mpaka naingia saa zile hapa. Nilikuwa nawasiliana nao kwa sababu nilikuwa nawapelekea ujumbe wa kuwapa pole. Ushafika watu 1100 mpaka sasa hivi sijajua, mpaka kipindi hiki chote mpaka sasa hivi sijajua kumetokea jambo gani. Kwa hiyo hawa kwa kuwa ni Waislamu wenzetu na ni wenzetu, haki zote wanazo, haki za Uislamu, haki za ubinadamu, tunatakiwa tuwaombee Mungu na tufanye dua maalum hapa, hata kama ni ikhlas moja. Naona Sharifu ameondoka. Sharifu gani yuko hapa? Sasa Saleh huko? Yupo? Sheikh Saleh, taal. Tuombee ndugu zetu waliopatwa, waliokufa Na wale ambao wamepata majeruhi, Mwenyezi Mungu awaondoshee. Wamepata majeruhi, Mwenyezi Mungu awaponeshe mapema. Na wale ambao kwamba wamekufa, Mwenyezi Mungu awarehemu na awaghufirie. Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa dunia nzima. Mwenyezi Mungu aondoshe balaa kama hili, tuwe katika amani. Baada ya kuzungumza haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie sote, atutengenezee mambo yetu na atufurahishe, kwa sababu sisi tunamfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah kwa amri ya mzee wetu na mufti wetu inshallah, na mkusanyiko mkubwa uliohudhuria, wal malau al-a'la na ahlu dhahir na ahlu batin. La shaka katika mkusanyiko huu kuna mawalii, kuna wacha Mungu, kuna watu wa kheri, kuna ulamai na wazee wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuvisha nguo ya kabuli. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya latifan lam yazal ultuf bina fima nazal innaka latifun lam tazal ultuf bina wal muslimin. Ya karimu ya Allah ya sami'a ad-du'a ya man la yukhayyibu ar-raja ya rabb al-ardi was-sama' nas'aluka bi khatam al-anbiya sayyidina Muhammadin ad-diya an taqbalana ala ma fina وتقبل بوجهك الكريم علينا وتصلح ظاهرنا وخافينا وتفرج عن إخواننا في المغرب العربي وفي سائر البلدان في المشارق والمغارب. يا رب المشارق والمغارب ارفع الزلازل والفيضانات وارفع العناء والعاهات والأمراض والشتات واجمع كلمة المسلمين ووحد صفهم وخذ بأيدينا إليك أخذ أهل الفضل والكرم عليك. اجعل اللهم الساعة من ساعات الإجابة والدعوات عندك مسموعة ومستجابة يا سميع الدعاء يا الله، بنور الذات وسر الأسماء والصفات وحرمة ما أنزلت من الآيات وجاه سيد السادات، والحمد لله رب العالمين.
Kalimatu shukuri mwisho kabisa atatoa baba yangu Sheikh Talib bin Ahmad Abdallah. Yeye amekaa pale kwa nafasi ya Ustadh Adam bin Ahmad Abdallah. Sasa ashukuru watu wote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Shukrani za dhati kwa wote ambao tumehudhuria, nikianza meza kuu, Samahatu Mufti, Ikhwani Ridwan Abdullah, nawaita hivyo kwa sababu wanangu mimi Shekhe wa mkoa wa Pwani na wengine wote, kama alivyosema Shekhe Walidi, majina hatuyawezi kuyataja yote, wala tusipitane mitaani, jana hukunitaja. Tunawashukuru madaris, lakini shukrani vile za dhati watu waliotoka mbali, Mombasa, Malindi, Amu, Pemba, Unguja, mbalimbali, lakini bila kuwasahau na waliotoka Chamanzi, mbali nako Sheikh, masafa qasr sala. Kwa hivyo tunawashukuru, na miguu yenu hii na safari yenu hii haikwenda bure. Mguu unaandikiwa thawabu, mguu unafutiwa dhambi, si bure. Kwa hivyo tusichoke. Na mimi nimefurahi sana kwa niaba ya wazee wangu wote wawili, mmoja katangulia mbele ya haki Sheikh Alhadi, na Sheikh Adam kwa niaba yake, mtu mzima naye kutembea hawezi, na wao ndio waasisi wa mambo haya. Haya mambo yananawiri kila mwaka, na Mungu atazidi ajalie nawiri. Mtume Muhammad atapendwa moja kwa moja, na kila tukisimamisha mambo haya basi Mtume hasahuliki na nyayo zake hazisahuliki. Sitoi mawaidha. Shukrani kwa wote, tusamehane kwa madogo na makubwa. Manake kuna ngine anaweza kidogo akafanya jambo katawilisha wakati au kafanya nini, au katika mawaidha kuna neno labda limekugusa, yeye anakusudia kuambia jamii, lakini ule ndo mtindo wako wewe.
Sasa sio wewe lakini kwa hivyo ala hala sitaki tena kutawilisha. Tunamshukuru mama yetu hapa muasis, mama mwalimu, yeye ndiyo kijiwe cha mwanzo katika madrasa hii. Sisi tumeishi hapa toka mwaka 65 mtaa huu. Kwa hivyo insha Allah mimi narudisha maiki hii.
Naam, inshallah.
Baada ya haya tusameheane kwa kila kubwa na dogo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam. Hatuna cha ziada. Maneno ni yale aliyosema babangu Sheikh Talib, tusameheane, ambayo alianza Sheikh Ali wa Mkoyogore. Sifa za Waislamu ni kusameheana, na siku zote wanasema wenye kusema ukamilifu wa mwanadamu ni yale mapungufu yake, na mapungufu yake ni ukamilifu wake. Kuna mengi yametokea kungwao kungwao, basi tuyatie katika yale mambo ambayo kwamba yametokea pasi na sisi kutarajia na kukusudia, lakini lengo letu kuwafurahisha kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيا، ما زال من وجده متيا.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. شوق المحب إلى محمد أفلاه ثم.